Nina kata 18 katika wilaya ya Nyamagana. Katika kata 18 nitatoa zawadi kwa washindi watakaojitahidi kufanya nini? Kufanya usafi. Nikiwa na maana kata za mjini 4, kata ya Pamba hapa tulipo, kata Isamilo ya Nyamagana yenyewe na Milongo watashindana. Tutampata mshindi huyu
mmoja.
Hatimaye ahadi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Meshack Nyimbi kukabidhi zawadi kwa kata na mtaa utakaoibuka kidedea katika usafi imekamilika. Katika mashindano ya usafi na mazingira katika wilaya ya Nyamagana yalihusisha kata zote 18 na mitaa 175. Mshindi namba 1 katika kata ni Milongo ambaye amejinyakulia kitita cha shilingi 500,000, ambapo mshindi wa pili ni Butimba, Mahina, Buhongwa na Luchelele mshindi wa 5. Wakati katika mtaa Nyamagana Magharibi imeibuka kidedea.
Mashindano haya tutaendelea nayo. Vigezo vilikuwa ni vingi, sio kufagia tu vyoo, matumizi ya vyoo, usafi kwenye vyoo, usafi kwenye maeneo ya biashara. Kwa hiyo vigezo vilikuwa vingi, lakini kwa vigezo hivyo hivyo mimi nikaonekana mkuu wa wilaya nisije nikampendelea mtu. Nikamwambia mkurugenzi apeleke kwenye idara ya nini ya mazingira, usafi na mazingira, na wao kwa kushirikiana na idara ya afya na mganga mkuu na timu yake na ya afisa afya wakashindanisha huko, wakapita kwa kufuata vigezo. Kwa hiyo hakuna aliyependelewa, hakuna aliyeonewa. Milongo kwa namba 1, hata nyinyi wenyewe mnashuhudia, si ndio jamani? Mnashuhudia, si ndio?
Awali zoezi la usafi la kila mwisho wa mwezi lilifanyika katika mitaa inayozunguka kata ya Milongo, ambapo wananchi wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyamagana, diwani wa kata ya Milongo, viongozi kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, katibu wa CCM wilaya Bwana Salum Kali pamoja na viongozi wengine wa ngazi ya mtaa.
Duka lile la kwanza, frame ya kwanza, andika majina yao yote, mtaita ofisini.
Mtendaji wa mtaa kama mtaa wako
wote wanatakiwa wawepo, unaona? Waandikwe majina kuanzia wa kwanza mpaka duka la mwisho, hawapo na uchafu uko kwenye maeneo yao, lakini pia alitakiwa shiriki. Kwa hiyo andika majina, mtendaji, majina yao niletee ofisini na utakuja nao.
Mchakato wa kushindanisha mitaa ulianza mapema tarehe 12 mwezi wa 11 na kukamilika tarehe 23 mwezi wa 11 na kupata matokeo ya kila mtaa. Zoezi hili ni endelevu na litaendelea kutoa washindi zaidi, ambapo kupitia zoezi hili mstahiki meya wa jiji la Mwanza Bwana James Bwire ameagiza kutumika kwa zoezi hili kuhakikisha jiji la Mwanza sasa linarejea katika nafasi yake ya uongozi wa usafi kitaifa.
Kwa ni vyema pia ni kuwapongeza watendaji wa kata kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mimi naomba niseme leo zawadi imetolewa ngazi ya wilaya. Mimi kama mstahiki meya sasa natoa agizo kwamba tunatakiwa sasa katika mashindano ngazi ya kitaifa jiji letu lishike nafasi ya kwanza. Kwa ishara hii ambayo sasa DC ameianzisha sasa kwa mashindano haya, naamini kwamba sasa jiji letu la Mwanza narudi kule miaka ya nyuma. Kama mnaangalia miaka ya nyuma tumekuwa tukishika nafasi ya kwanza na ya pili.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.